Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu sana kwa kalenda yetu. Ni Jumatatu ambayo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, lakini kwa kalenda yetu ya mwezi ni Jumatatu ya mwanzo ya mwezi ambayo huwa tunakuwa tuna wiki ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo tuna ajenda ya mfungo, wa siku ya leo ambapo utafunga na kuomba. Tutakuwa pamoja katika mfungo na maombi, na huwa tunaanza na toba, tunajitakasa. Kwa tutakuwa tuna maombi ya mara kwa mara ya kila mmoja kujitakasa, kujiweka sawa mbele za Bwana. Sasa katika mfungo huu, omba toba mara kwa mara, omba toba mara kwa mara. Yani usiombe toba dakika moja ukaondoka. Hakikisha siku nzima inakuwa ni siku ya toba, ili kuruhusu nguvu za Mungu kutembea na sisi katika wiki nzima ya mfungo wetu. Kwa hiyo ruhusu toba ndani ya maisha yako. Utatumia Zaburi ya 51, utatumia Isaya sura ya kwanza, na utaendelea kutafuta mistari mingine vile Roho wa Bwana atakavyokusukuma kuweza kutafuta namna ya kujitakasa mbele za Bwana, namna ya kwenda kwa kutakasika mbele za Bwana. Biblia inaeleza kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitatakaswa, zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kujitakasa na kujitengenezea mazingira ya mfungo wenye matokeo kwa wiki nzima. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfungo siku ya leo hadi hapo saa 12 tutakuwa tunajitakasa na kuendelea kufanywa kuwa weupe mbele za Bwana. Lakini tuna ajenda ya pili ambayo ni kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Tunajua kabisa ya kwamba baraka za Bwana zimeamriwa. Maandiko yanadhihirisha ya kwamba baraka za Bwana zimeamriwa. Maana yake ni nini? Zimethibitishwa zimwendee Pastor Myamba, zimethibitishwa zimwendee mtu fulani, au wewe unayenisikia kwa jina lako, zimethibitishwa ziende kwa mtu yule na yule na yule, kwamba hakuna baraka za bahati mbaya. Kila baraka imethibitishwa. Sasa kama kila baraka imethibitishwa, shetani pia anaelewa hiki ninachokiongea na anajua zipo baraka ambazo zinatakiwa zikujilie ndani ya wiki hii. Kwa hiyo shetani ataanza kuzipambana, kuzipiga zile baraka zisikufikie, lakini unapojiweka wakfu kwa Bwana anakosa nguvu za kukuzuia kubeba zile baraka ambazo Bwana amezikusudia kwako. Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba yapo mambo mengi ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu yaliyothibitishwa. Maandiko yanaeleza Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwangu mimi, naam, kila mtu na ndugu yake, ili nipate kuwabariki leo. Kwamba zipo baraka za leo, zipo baraka za kesho, zipo baraka za wiki nzima, za wiki nzima. Na ndio maana kuthibitisha kwamba kila siku imebeba baraka, Yesu aliwaambia mitume wake katika hali ya kuomba, akasema mnapoomba ombeni kwamba utupe leo riziki ya leo, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Maana yake kuna riziki ya kila siku, kuna baraka ya kila siku ambayo Mungu anataka kuiachilia kwako, lakini mpaka ujiweke wakfu kwake. Ni kawaida sana na ni utaratibu wa Mungu, akitaka kuwabariki watu wake huwa anataka wajiweke wakfu kwanza, wajiweke wakfu kwanza. Sasa kujiweka wakfu ni kujiwekea alama katika ulimwengu wa roho, lakini ni kutengwa, ni kutengwa. Ukisikia kwamba umetengwa katika ulimwengu wa roho, ukitengwa unaambatanishwa na nguvu, unaambatanishwa na nguvu. Ukitaka kujua vile ambavyo ukitengwa unaambatanishwa na nguvu, na mtazamo wako unakuwa ni mwingine kabisa, na ajenda yako inakuwa ni nyingine kabisa. Sasa nataka ukitaka kulijua hilo, hebu angalia meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, unakuta ile mikate ambayo tunaishiriki meza ya Bwana, Kabla ya kushiriki meza ya Bwana inakuwa ni mikate ya kawaida kabisa, lakini sisi wachungaji kabla ya kwenda kushiriki huwa tunaigeuza, tunaiweka wakfu kwamba mkate huu sasa hautakuwa ni mkate, tunauweka wakfu uonekane na uwe dhahiri kwamba ni mwili wa Kristo. Hapo hapo ule mkate unawekwa wakfu, hauwi mkate tena, unakuwa ni mwili wa Kristo. Mungu anaona ni mwili wake Yesu Kristo, mbingu zinaona hivyo, wewe unatakiwa uone hivyo, mapepo yanaona hivyo, shetani anaona hivyo. Yani kila kitu katika ulimwengu wa roho hakiuoni ule mkate tena kuwa ni mkate, kinaona ni mwili wa Kristo, kinaona ni mwili wa Kristo. Sasa kimiminika kitu chochote, tunasema sasa hii sasa sio kimiminika tena, sio soda tena, hii ni damu ya Yesu. Kuanzia sasa tunaiweka wakfu isimame kama damu ya Yesu. Ikishawekwa wakfu, mbingu zinaona ni damu ya Yesu, wewe utaona ni damu ya Yesu, mapepo na shetani na malaika zake wataiona kwamba ni damu ya Yesu, na hakika yake inakuwa ni damu ya Yesu katika ile nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo unakuta tayari tumeviweka wakfu, tayari vimegeuka. Kwa ukiweka hivi katika ulimwengu wa mwili, katika hali ya kawaida, ukiweka hivi utaona ni mikate kama ya kawaida, lakini ule mkate ulioweka wakfu katika ulimwengu wa roho hauonekani mkate, unaonekana ni mwili wa Kristo. Na ndivyo ilivyo kwetu. Tunaweza tukaonekana ni wa kawaida, wote tuko sokoni, lakini waliojiweka wakfu Mungu anawaona ya kwamba hawa wamejiweka wakfu. Shetani anaona ya kwamba hawa wamejiweka wakfu, hawa watu wanatakiwa kubarikiwa, hawa watu wanatakiwa kulindwa. Mbingu zinajua ya kwamba huyu mtu amejiweka wakfu, anatakiwa alindwe na mbingu. Mbingu zinaelewa kwamba kwa kuwekwa kwake wakfu amesalenda ya kwamba yeye hana la kujisimamia katika ulimwengu wa roho ila mbingu. Kwa hiyo hata mbingu zinaona ya kwamba huyu amejiweka wakfu. Kila kitu kinaona ya kwamba huyu mtu amejiweka wakfu. Kwa hiyo unapojiweka wakfu kwa Bwana ni tendo la ulimwengu wa roho, ni kubwa mno, kwa sababu uoni, unaweza ukaona ni kawaida, kwa hiyo ukaskip ukasema sijiweki wakfu, basi ujue tayari shetani anaona kwamba huyu anaweza akavamiwa, anaweza akarogeka, anaweza akauawa, anaweza akapata ajali, kwa sababu hajajiweka wakfu kwa Mungu wake. Kwa hiyo ni vyema ukaelewa kwamba kujiweka wakfu ni jambo la kiroho katika ulimwengu wa roho. Unaonekana katika ulimwengu wa roho ya kwamba umejiweka wakfu, sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mbingu zinajua unastahili kubarikiwa. Na ndio maana hata yule Kain alipomuua ndugu yake, halafu uwepo wa Bwana ukaondoka, ulinzi ukaondoka, akasema mbona watu wakiniona wataweza kuniua? Mungu akamwekea alama, akamweka wakfu katika ulimwengu wa roho, ikawa inaonekana ile ya kwamba amekataliwa na Bwana lakini asiuawe. Kwa ni wakfu, ni kuwekwa, ni kutengwa katika ulimwengu wa roho ili kuzishiriki baraka, ili kutembea kwenye ulinzi, ili kutembea kwenye afya, ili kutembea kwenye ushindi ulio ndani ya Kristo Yesu. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu, tunaenda kujitengenezea mazingira ya kubarikiwa. Kuna baraka zilizoamriwa ndani ya wiki hii. Tunapoenda kujiweka wakfu, tunaziteka hizo baraka katika jina la Yesu. Kwa maana ni ahadi ya Bwana, ni maelekezo ya Mungu ya kwamba tujiweke wakfu ili apate kutubariki katika jina la Yesu. Lakini vivyo hivyo tunaona tunapojiweka wakfu, mapepo yanapata kukaa mbali na sisi, mipango ya nguvu za giza inapata kukaa mbali na sisi. Shetani naye amepanga mipango yake mingi sana ndani ya wiki hii ambayo tunapoenda kujiweka wakfu haitafanikiwa hata mpango mmoja, kwa sababu kila atakapotusogelea anaona tumejiweka wakfu kwa Bwana. Yaani kwa lugha nyingine, kama vile ambavyo tukisogelea katika ulimwengu wa roho haoni mkate tena, anaona mwili wa Kristo. Kwa hawezi akaenda kuula mwili wa Kristo shetani. Akitusogelea anaiona damu ya Yesu. Hawezi akaenda kuila damu ya Yesu shetani, kwa maana tumejiweka wakfu kwa Mungu wetu. Kwa tunapojiweka wakfu kwa Mungu wetu, tunajitengenezea mazingira katika ulimwengu wa roho ya kufanikiwa, ya kubarikiwa. Lakini tunampiga pini shetani asiweze kusogelea maisha yetu kwa namna yoyote. Kwa twende mbele za Bwana sasa tukafanye maombi haya ya kujiweka wakfu kwa Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa rehema na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ya mfungo wetu tunaokuja mbele zako Bwana Yesu kwa toba. Ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, tuweke mbali na dhambi zetu. Usikumbuke uovu wetu e Bwana, bali rehema zako Mungu uliye hai. Tumekutenda dhambi we peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. We peke yako ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mungu uliye hai, tunaomba ile damu ya thamani itutakase kwa jina la Yesu. Ile damu ya utakaso inayonena mema kwa ajili ya maisha yetu iendelee kututakasa, iendelee kunena mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo hutakumbuka uovu wetu, bali utazikumbuka rehema zako. Hutakumbuka udhaifu wetu, bali utakumbuka neema yako. Baba, tunajiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya toba na mfungo wa siku hii ya leo, lakini tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku 7. Baba, nakushukuru, sifa na heshima ni vyako Mungu aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwa ajili ya baraka ili tupate kubarikiwa. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya baraka za wiki nzima. Mungu aliye hai, tunajua baraka zako umeziamrisha, umezithibitisha. Roho Mtakatifu, zipo baraka ulizozikusudia zitujilie katika jina la Yesu, nasi tunazipokea baraka zilizoamriwa ndani ya wiki hii kwa kujiweka wakfu. E Bwana, tukapokee baraka ulizoziamuru zitujilie. Mungu aliye hai, tukapokee amani ndani ya wiki hii, tukapokee furaha ndani ya wiki hii, tukapokee kicheko ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu. Tukawe salama ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu, tukapendelewe ndani ya wiki hii. Roho Mtakatifu, tembea katika wiki hii, sema nasi, tufundishe, tupe furaha, tupe amani, tupe kicheko ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vya kwako. Mungu liye, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kulindwa na wewe kinyume na nguvu za giza. Tunajua unatuwazia yaliyo mema, unayo ajenda nasi ndani ya wiki hii, lakini tunajua shetani naye hakosi kuwa na ajenda. Tunazibatilisha ajenda zote za nguvu za giza, tunajiambatanisha na ajenda zako Mungu uliye hai. Baba, tunajiweka wakfu katika ajenda zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa vile ambavyo unatuwazia yaliyo mema. Tunaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu, tunaenda kinyume na mapepo na majeshi ya pepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kinyume na roho zote chafu, roho za ajali, roho za kushindwa, roho za uharibifu, tunaziangamiza leo katika jina la Yesu. Roho chafu zote zitendazo kazi tunaziangusha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako izidio sana katika jina la Yesu ndani ya wiki hii. Tunabatilisha nguvu za giza, tunabatilisha kazi za kuzimu, tunabatilisha mapepo yanayokuja kuharibu biashara za watu, yanayokuja kuharibu ndoa za watu, yanayokuja kuharibu amani ndani yetu, yanayokuja kuharibu uchumi wa watu. Tunabatilisha yale mapepo katika jina la Yesu. Tunabatilisha kazi za giza katika jina la Yesu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunabatilisha nguvu za giza, tunaharibu ajenda za nguvu za giza, tunaharibu mipango ya nguvu za giza, tunaharibu ratiba zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, asante kwa maana kila ajenda za nguvu za giza hazitasimama tena. Ajenda za nguvu za giza hazitasimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, ni wiki ya ushindi, ni wiki ya baraka, ni wiki ya kuinuliwa, ni wiki iliyojaa neema, ni wiki iliyojaa kicheko, ni wiki iliyojaa baraka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajiweka wakfu katika wiki ya neema, wiki iliyojaa baraka, wiki iliyojaa furaha, wiki iliyojaa uponyaji, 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 healing, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa ajili ya mwezi wa uponyaji, asante kwa ajili ya wiki.
Ya baraka. Asante kwa ajili ya neema unayoiachilia kila siku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasi tunajiweka wakfu tukabarikiwe nawe Mungu uliye hai, tukalindwe nawe Mungu uliye hai. Tunakataa roho za mauti, tunakataa roho za magonjwa kwa jina la Yesu. Tunakataa ajali mbalimbali kwa jina la Yesu. Tunakataa uharibifu katika jina la Yesu. Tunakataa spiritual attacks kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwako Bwana, tukatetewe na wewe, tukapiganiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunajiweka wakfu juu yetu, juu ya watoto wetu na nyumba zetu, juu ya mali zetu na kazi zetu, juu ya biashara zetu na miradi yetu. Tunajiweka wakfu juu ya huduma zetu zilizoweka ndani yetu katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tayari kwa maombi haya tumejiweka wakfu kwa Mungu wetu. Tutaenda kukamilisha kujiweka wakfu kwa sadaka zetu za kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii. Utaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.